Kwa ajili ya kupeleleza Chadema watasema nini leo. Naomba mpeleke, nina umri wa miaka karibu naelekea 70. Sijali kama hata leo utanichukua ukaniweka popote na nikafa huko, sijali. Lakini ninapenda nimwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kuwathamini wanawake ambao walifikiri kwamba baada ya yeye kuchaguliwa basi wanawake watapata ahueni, na kwa vile wanawake wakipata ahueni familia zimepona. Naomba hii taarifa imfikie kwamba amewasahau, na sasa hivi anasema kwamba wanawake ndio watakaomchagua. Wanawake hawako tayari kumchagua kwa sababu moja tu. Nitasema na wanawake wa eneo hili. Mmeshawahi kusikia kitu kinaitwa mikopo ya kausha damu? Huyu mama ameshindwa nini kuhakikisha wanawake hawa wanapata mikopo ili wasichukue hiyo mikopo ya kausha damu? Yeye anatumia pesa nyingi katika kujisafisha. Hawa kina Makonda wote wanaotembea hawa, misafara mingi mirefu, migari mingi mikubwa inatembea kwa mafuta ya wananchi wa Tanzania. Kwa nini anaacha wanawake wanachukua mikopo ambayo inawakausha damu, mpaka ina maneno mengine inasema eti ni chupi mkononi? Kwa nini wanatudhalilisha? Huyu mama anatudhalilisha sisi wanawake. Hakuna mke wa askari, hakuna mwanamke wa nani, wa mke wa bodaboda, wote wanachukua mikopo ya kausha damu. Hivi kwa nini Tanzania tunaishi maisha ya sasa hivi ya aina hii? Huyu mama huyu asikie kabisa ujumbe kutoka Kibaha kwamba wanawake wa Kibaha wanalia kwamba hawataki mikopo ya kausha damu. Ni kweli mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum, nimekuwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mikopo ambayo tumeipitisha ambayo mwanamke anatakiwa apewe, na akipewa hatakiwi kutoa riba yoyote. Kwa nini yeye apeleka kwenye matumizi mabovu, halafu wanawake hao wanachukua mikopo ya kausha damu ya chupi mkononi? Wanawake zenu nyinyi vijana kina baba mlioko hapa, wanawake zenu karibu wote wamechukua mikopo ya kausha damu. Na nyinyi bado mnashangilia CCM, CCM, CCM inawakausha damu wake zenu pamoja na nyinyi wenyewe. Wanawake wanatembea na chupi mkononi kutafuta hela za marejesho. Kwa nini mnafanya hivi? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema watu wa Kibaha leo hii hatutaki mikopo ya kausha damu, tunataka tuletee hela, mikopo isiyo na riba. Tumepitisha 4% mwanamke apate, 4% vijana wapate. Vijana wa bodaboda wanaendesha bodaboda ambazo sio za kwao, mpaka jioni hajapata hela ya bosi, yeye mwenyewe hajala, nyumbani kwake hajala. Kwa nini anatutesa namna hii? Halafu eti wanachezea hela kila siku, wanachezea, wanasafiri huko na huko, wanasafiri wanachezea hela. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepitisha hela ya kutosha mwanamke kuto kuchukua mikopo mibovu hiyo ya kausha damu. Unatembea na chupi mkononi ili uende wapi ukatafute hela hiyo ya kurejesha? Kwa nini wanatudhalilisha? Tumekataa, tunakataa na tunakataa. Samia kama anataka, Rais Samia alete mikopo isiyo na riba kwa wanawake wa Tanzania, ndio ataweza kuchaguliwa. Vinginevyo asahau kuchaguliwa. Naomba niseme la pili tu ni kwamba inawezekana wewe hapo ulipo unasema kwamba hii Chadema ndo wanafanya nini. Tunataka tukwambie hii ni operation Zinduka. Ni operation ambayo inaenda nyumba kwa nyumba. Tujiandikishe, tuwe wengi kwenye kupiga kura, hata hiyo za serikali za mtaa. Bila kupiga kura mama yangu, bila kupiga kura kijana wangu, maana yake watapita hao hao unaowakataa. Ujiandikishe uwe mwanachama wa Chadema ili uweze kupiga kura, uipigie Chadema ili watu waende bungeni wakatetee yale ambayo sasa hivi wanashindwa kutetea kwa sababu ni chama kimoja. Bunge la chama kimoja sasa hivi pale wanafanya wanavyotaka, wameuza mpaka bandari, wamefanya kila kitu, wameshauzwa kwa sababu tu sisi hatukuwa kule, kwa sababu upinzani haikuwa kule. Lakini once mtaamua kwamba mnajiandikisha kuwa wanachadema, tutaipita nchi nzima, tunaandikisha watu wawe wanachadema ili tuweze kuikomboa nchi hii, wajukuu zetu na watoto wetu waweze kuishi maisha bora baadaye. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana mama yetu Mama Muro. Makamanda peoples. Peoples. Da, huyu mama kanikumbusha mbali sana. Wiki ya juzi ile wakati natoka nyumbani naelekea zangu sokoni, nikawakuta kina mama sita wamelala chini ya mwembe.
Nikawauliza kina mama vipi? Wewe baba vipi wewe? Mbona mmelala hapa? Wanasema yani huko hakukaliki nyumbani, chupi mkononi hizo. Yani hata nyumbani hapalaliki. Watu wanakimbia wanalala chini ya miembe vichakani, chupi mkononi. Aisee, akina mama zindukeni. Makamanda peoples.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.